Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila lao ninavyotoa. Mti huu unaitwa mvuti. Mti huu unaitwa mvuti. Sifa yake unazaa maua kwa kulingana na tabaka liyopo. Maua yake kama unavyoyaona haya hapa. Sawa, huu umekatwa, huu ni mkubwa ila umekatwa. Halafu mti wake huwa una vimiba. Sidhani kama tutaviona. Ya. Umeona? Vimiba vile. Kwa hiyo kwenye mti wenyewe una vimiba. Mti huu unatumika kwenye masuala ya mapenzi. Limbwata unatumika kwenye masuala ya kuvuta mpenzi, mume, mke na kadhalika. Lakini pia unazaa vitunda kama unavyoviona hivi. Sawa? Kwa hiyo huu mti pia ni dawa ya funguzi ya mama mjamzito, lakini pia ni funguzi katika mwili, ni funguzi ya nyumba, ni funguzi ya kila kitu, pia ni poza. Kwa hiyo leo tunazungumzia kwenye masuala ya mvuto wa biashara. Majani ya mti huu wa mvuti ukiyachuma, ukiyaanika, baada ya hapo ukiwa unafanya kuchoma ama ukiyatwanga alafu ukiyaanika unapata ule unga. Ukipata unga wake basi ukitumia kuchoma ama kumpa mgonjwa wako anayetaka kupandishwa cheo ama kusikika, basi akiwa anatumia kupaka kwenye mafuta mazuri ya maji, basi mtu huyo atapanda cheo na atapendwa sana na atakuwa na mvuto mzuri sana. Lakini pia kwa mtu ambaye mwenye kuhitaji kuwa na mvuto wa wanaume, yani mwanamke akihitaji apendwe na wanaume kupita kiasi, basi huu ni mzuri sana akitumia kama nilivyoelekeza. Ukinywa mizizi ya mti huu, basi kwa hakika utafungua kizazi kwa mwanamke asiyezaa, kwa mwanaume mgumba na mwanamke mgumba. Lakini pia ni dawa nzuri ya kufungua majini yaliyofungwa, marohani yaliyofungwa, lakini pia ni dawa ya kufukuza mashetani pia katika mwili. Kwa hiyo ni tiba nzuri sana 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 katika masuala ya maradhi. Naam, kwa hiyo na imani huu mti unaitwa mvuti kwa mtu asiyeujua na ni kiungo katika dawa za mivuto. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.